Na mtazamaji, zimesalia siku 2 kwa mwaka kumalizika tangu wanafunzi 147 kuangamizwa kwenye ukatili wa magaidi katika tawi la chuo kikuu cha Moi mjini Garissa. Na leo tunaanza rasmi msururu wa makala maalum kuonyesha ari mpya ya Wakenya kukaidi malengo ya magaidi kutaka kusambaratisha maisha yao. Mwanahabari wetu wa Garissa Hamza Yusuf amerejea chuoni Garissa baada ya kufunguliwa upya kupata msimamo wa wanafunzi ambao walirejea chuoni punde baada ya kufunguliwa upya.
Will people really come back?
Ndilo swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza. Lakini kwa wanafunzi wa chuo hichi, kwao kilichotendeka licha ya kuwa bahati mbaya haitaathiri kuendelea kwa masomo, kwani wanadai kwa kufanya hivyo ni kutangaza ushindi kwa magaidi walioangamiza wenzao.
We had dreams that we were going to complete our course very soon, but whatever happened did not make us give up.
David Karim ni mhadhiri katika chuo hichi na ni miongoni mwa wachache waliopiga moyo konde na kurejea mbali na kumbukumbu za mkasa kumzonga.
Tumekuwa tukiwaza yale yalitokea. Kwanza ukifikiria vile tulipoteza wanafunzi wengi wale tulikuwa tunajua, hasa kama darasa langu nilikuwa na wanafunzi 60, 20 walipotea. So hizo fikra mpaka wa saa hizi tunaendelea kuwaza.
Mabadiliko ya mazingira hususan kuwepo kwa maafisa wa kulinda usalama yanawapa imani ya kutoshambuliwa tena kiholela.
Personally, I'm comfortable. Personally, I'm very, very comfortable as long as we are going to get students, because we need to have a career growth.
Uhai wa chuo hichi unarejea kila kukicha. Tangu mwanzo wa mwaka huu zaidi ya wanafunzi 200 wamejisajili na tayari wameanza masomo.
I don't see the need for me going all the way to Nairobi to register to a university, and yet we have a university here in Garissa. So I'm really encouraged, and in fact when I heard it in the news that they are opening again, I made sure that I will be here to be among the ones who are registering so that we can learn.
Mbali na hayo, jamii ya hapa ngali inalimbikizia lawama serikali ikisema imepuuza eneo hili. Hassan Sheikh Ali almaarufu Bigman ni mwanzilishi wa chuo hichi ambacho kilianza kama chuo cha walimu miaka ya 90. Hassan anasema tangu wanafunzi kuvamiwa na magaidi, kiongozi wa taifa hajazuru Garissa na kuwapa pole.
I mean, we elected this president. When he was facing the ICC, we elected him. Why did we elect him? We never wanted the president to be humiliated in the courts of the white man. We stood with him, we gave him our votes. Unfortunately, the same president has not visited this college. He has not visited this county. He is a latecomer.
Wanafunzi wengi wanatarajiwa kujiandikisha mwaka huu.
Maandalizi kabambe kuhusu kumbukumbu ya wanafunzi walioangamia chuo cha Moi yamekamilika. Yapo madai ya baadhi ya sherehe hiyo kufanyika kwenye ukumbi wa KICC mjini Nairobi. Waathiri pamoja na wasimamizi wanasema kwamba iwapo hilo litafanyika, bila shaka hawatahudhuria. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.